Mambo vipi?
Mambo moto moto.
Wewe uwe na subira. Nawauliza ndugu zangu wanaotuangalia.
Acha kuchelewesha mambo ndani ya The Hot Seat, kiti cha moto, mambo moto moto.
The Hot Seat na Andrew Minja.
Okay.
Let's go. Yeah, answer. You go first.
Okay, ngoja mimi nianze. Leo tumejifunza
Mtandao,
unaleta
matokeo mazuri kwenye biashara.
na kwenye juisi pia.
Usifanye mwenyewe.
Eh, hapa jena. Anyways, ukiangalia video nzima, najua umeangalia video nzima, utajua kwamba tumejifunza mambo mengi mengi sana ya muhimu, na wewe kama kijana, wewe mtu wetu ambaye unaangalia, unaweza ukapata mambo mengi sana ambayo yatakusaidia wewe ujijenge zaidi na wewe uwe mbunifu.
Okay.
Kwa hiyo Andrew, vitu vyote ambavyo ulijifunza mwanzoni ulijifunza mwenyewe na ulitumia internet, kwamba uligoogle mwenyewe kwamba how to make a website au how to do 1 2 3, na ukajifunza na ukaweza.
Kabisa. Yaani kwenye internet unaweza ukajifunza kitu chochote. And kitu kizuri kuhusu internet ni kwamba kuna mifano mingi, kuna watu wengine ambao tayari wameshafanya, wanataka kujifunza kwa wamerekodi video, wamerekodi tutorial, and kwenye some forum unaweza hata ukawa reach out hawa watu wakakututor. Kwa hiyo internet inatoa possibility ya mtu yoyote kujifunza kitu chochote na kumaster na kuwa vizuri kabisa.
Kwa hiyo sisi kama vijana au mimi kama pia labda nataka kujifunza mambo ya kutengeneza website, mambo ya kudesign, na labda utaniajiri next time, huwezi jua yani.
Inshallah.
Huwezi jua, yeah. Kwa hiyo na mimi naweza I can go to the internet na search tu na najifunza labda kama miezi 2, miezi 3, au natafuta courses ambazo ziko online ambazo ni free, si zipo pia?
Yeah, zipo. Yeah, actually, a lot of resources are free. Now, I mean, just to be clear, it's something which you'll have to learn and practice over time. So I don't think kwa miezi 3 unaweza ukamaster, lakini you get a good foundation, and then if you keep on practicing, of course, eventually you become really good at it.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimepop ambacho ni labda sio kipya, lakini ni kipya kwangu, sijui kama ni kipya kwenu pia, kwamba kuna tofauti katika ujasiriamali na mjasiriamali na mfanyabiashara.
Yeah. Ndiyo, I think yeah, you're right. Kuna utofauti. Na maybe in my opinion, ku explain utofauti ni hivi. Mfanyabiashara anachukua, ananunua embe Mbeya 500, analileta Dar es Salaam, analiuza 1500. Kwa opinion yangu, huyo ni mfanyabiashara. Mjasiriamali, entrepreneur, ananunua embe lile 500, anakuja analimenya, anatengeneza juice, anaiweka kwenye kikombe kizuri, anachanganya na nanasi, alafu anauza ile juice 4,000. Kwa hiyo at the end of the day wote wametengeneza hela, lakini the approach ya kutengeneza hela inatofauti, kwamba entrepreneur ni mtu ambaye anaongezea ubunifu, anaongezea some eh,
Kwa hiyo hajachukua kile kitu na kukiuza vile vile, kuna kitu ameongezea, kuna value ambayo ameongezea.
eh, exactly, yes.
Okay, kwa hiyo amekuwa mbunifu, amekuwa innovative.
Active, yeah.
Ndio, okay. Na wewe kwenye biashara yako ya Nexan umefanyaje ili na wewe uwe mbunifu na usilete kitu ambacho kiko tayari kwenye market?
Mm. So jinsi gani sisi tuna apply ubunifu kwenye Nexan ni kwamba jinsi tunavyojaribu ku work na clients wetu na jinsi tunavyofanya project zao tunazifanya kwa njia tofauti ambayo njia vile vile inawaletea results nzuri ukilinganisha na traditional method. Lakini kwa sisi unaweza ukachukua approach tofauti, kwa sababu unaweza ukafanya kazi na influencer mkubwa bana followers milioni 2, lakini engagement, kwamba jinsi gani watu wana interact na relate na kurelate na yule mtu, ikawa ndogo. Lakini wewe unaweza ukawa una followers 10,000 tu, lakini ukiposti picha moja watu 1,000 wana like, hiyo ni 10% of your followers compared to mtu ambaye ana watu milioni 1 afu anaposti picha watu 400 wana like.
Au watu hao au 1,000, kwa hiyo inakuwa
Inakuwa kidogo compared to his followers. So this is mm,
kwenye hili janga la corona ambalo bado lipo halijaondoka, kwa sababu dunia bado inapambana na hichi kitu.
kweli.
Lakini wewe ni mjasiriamali na biashara yako bado ipo na inaendelea vizuri, inafanya vizuri, si ndio?
Ndio.
Na janga la corona Imeitikisaje? Imeitikisa sana au kidogo, au wewe imekupa fursa zaidi?
Kwa upande wangu mimi hapa personally imenipa fursa zaidi kwa sababu janga la corona limefanya watu wafikirie jinsi gani vitu vinaweza vikafanywa tofauti. Kwa mfano, kabla ya corona kwa biashara ambazo zilikuwa hazipo online hawakuwa na umuhimu wa kuwa online. Lakini baada ya corona watu hawatoki nje, watu wanakaa ndani, then wakaanza kuona, oh, kumbe nao kuna umuhimu wa sisi kuadvertise biashara zetu online.
Kwa hiyo hicho ni cha kwanza, kwamba wewe biashara yako imesurvive na haijasurvive tu kwamba imeendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu ilikuwa kwenye mtandao.
Ndiyo kabisa, yes, kwamba kwa hii experience ya corona imewalazimisha watu kuangalia swala zima la kidijitali au kumove biashara zao kwenye mtandao, imewaforce kufanya, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ukiongea na client ukimwambia, "Okay, we are proposing to move your business online and so maybe you can have an e-commerce and people can buy and you can have," and kwa kia anaona, "Hapana, mimi muda wote nina maduka hivi, nimeuza miaka 10, kwa nini leo ni
Nianze mambo ya mtandao, mambo ya online.
ndawe?" Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho imekuja, lakini vile vile mimi naona vile vile corona pia imefanya watu waone fursa, kwa sababu wakati wa corona pia kuna biashara ambazo zimeanzishwa wakati wa corona, kwamba kuna biashara ndio nyingi najua zimekufa, lakini kwa watu ambao walikuwa wabunifu wakaona hii ni opportunity pia ya sasa maybe kuanzisha biashara za mtandao.
Ndio.
Imekuwa na Instagram, watu sasa hivi wanauza vitu vingi, mtu anauza tu akiwa nyumbani, ukinunua anatumia mtandao kuorder Bolt, anakuuliza address yako, au Uber anaweka, unaletewa. Kwa hiyo imebadilisha jinsi gani tunavyofanya biashara.
Na labda kungekuwa labda hili janga la corona lisingetupata, unadhania ni kwa nini watu wengi walikuwa hawataki kuanzisha biashara zao mtandaoni au kuziendeleza mtandaoni? Ni kwa sababu labda hawajui jinsi ya kutumia hizi platform tofauti tofauti, au walikuwa tu wanaona ni expenses nyingine ambazo hazihitajiki?
Yeah, so I think ni zaidi ya kitu kimoja, lakini kitu kikubwa cha kwanza ni kwamba binadamu tuna hii mentality moja, kama kitu kimekuwa kikifanya kazi tunaona hamna haja ya mimi sasa kuanza kuweka hela, lakini tunachoshindwa kujua ni kwamba dunia inabadilika. Kama kitu kinafanya, if something is working today, it doesn't mean it's gonna work 5 years after. So inabidi na wewe huu unabadilika kutokana na nini? Na dunia inavyobadilika.
Ndio.
Kwa watu wamekuwa wakifanya biashara miaka 10, 20, 30 na hakuwa mtandaoni na amekuwa akimake faida nzuri. Kwa hakuna kwa nini niingie mtandaoni? Lakini wanachoshindwa kujua ni kwamba hawajui nini wanakosa kwa kutokuwa mtandaoni.
Kwa hiyo nadhani hapo pia kuna kitu nimepata kwamba hapo pia ndo kuna utofauti ukiangalia mfanyabiashara na mjasiriamali, kwa sababu kama hicho kitu ulichosema kwamba unaenda na dunia inavyokwenda, pia ni kwamba wewe unakuwa mbunifu, unatafuta solutions za any problems ambazo zitakuja, na pia any opportunities, unatafuta solution, una create kitu ambacho kinaenda na huo wakati.
Male. Kabisa. Na kukupa mfano dhahiri kwenye hilo. Kwa mfano, sasa hivi as it stand, an average person anatumia masaa 4 kwenye simu yake kwa siku. Huyo ni an average person, eh.
Mengi mengi, yeah.
Hasa kama wewe una biashara, uko wapi ambapo unaona ina make sense kuinvest hela kuadvertise biashara yako? Uadvertise via physical means, sijui labda billboard au nini ambazo watu they are rarely there, au advertise mahali ambapo mtu anatumia masaa 4 kila siku, kwamba you are certain 4 hours a day someone yuko kwenye screen yake.
Lazima kuna mtu atapitia posti yako, ataiona na ataenda labda kwenye akaunti yako, atajua zaidi kuhusu biashara yako.
Saidia kabisa. Na uzuri wa mtandao, yani kuna mambo mengi hata kwenye kuadvertise inakuwa sio mass marketing. Kwa mfano kama ukiadvertise kwenye social media, let's sema wewe unauza maua, unaweza ukaspecify ukiweka ile tangazo ukasponsor kwamba mtu mwenye interest ya maua ndo analiona ile tangazo. So hiyo tena inakuwa ni precision marketing ambayo inakuongezea wewe chance ya kuuza ile bidhaa compare to me uweke bango hapo barabarani, mimi naweza nikapita lakini sina interest ya maua.
Oh yeah, ni kweli.
Kwa kama umeinvest 200,000 kuweka hiyo bango, katika watu 10 wanaona ni mmoja tu mwenye interest ya maua, ina maana unakuwa unafanya guesswork. Lakini kupitia mtandao unaweza ukawa more precise na ukamtarget mtu muhusika ambaye ataweza kununua kitu chako, na hiyo ndio opportunity ambayo watu hawajui kama unaweza ukaipata kupitia mtandao.
Ndio. Na wewe kama Andrew, wewe kama mjasiriamali ambao hata kampuni yako inafanya mambo ya kidijitali Vingapi, labda viwili vitatu umejifunza na wewe utuachie na sisi tujifunze, tubaki navyo, ambavyo yani ni vitu ambavyo vimekusaidia sana katika maisha yako labda na pia katika biashara yako.
Ah, okay. Yeah, that's a very good question. So, kitu cha kwanza ambacho, and this is something nimejifunza na naendelea kuishi kwa hii principle, kwamba no one can afford ignorance. Yani you cannot afford to be ignorant. Kwamba you should always be constantly curious to learn new things and see how you can apply that in your life. So usiwe ignorant, labda unasikia labda kwenye mtandao unaweza kufanya biashara hivi, ah bwana, hiyo haiwezekani na nini, wakati haujachukua time to actually at least try to understand something, and then kama wewe katika kujifunza kwako kwa na hii sio, then sio, lakini usiwe ignorant simply because hautaki kujifunza kitu kipya.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kwamba tusijifanye kama vile hatuoni vitu. Tujaribu kujifunza na tujue zaidi kwamba hichi kitu ni nini, kwamba tusipojifunza inakuwa mbaya kwetu zaidi.
Zaidi, yeah.
Okay. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza kwamba tusichague ignorance, tusichague kuto kujifunza wakati tunaweza kujifunza.
Kujifunza, yeah. Yaani inabidi siku zote as long as tunaishi inabidi uwe mwanafunzi. Hata kama umemaliza shule, umeshapata degree yako master, lakini you should be a life long student, kwamba you're always learning and trying to understand how the world is changing, what are new ways which are out there ambazo zinaweza kukusaidia kwenye biashara yako au chochote unachojifanya.
Bado wewe ni mwanafunzi. Kwa hiyo na wewe na maisha yako unakuwa mbunifu
Exactly. Unakuwa mbunifu mpaka kwenye maisha. Unajua tunadhani ubunifu ni mpaka utengeneze sijui labda gari na nini.
kwenye maisha yako.
Lakini ubunifu unaanzia kwenye maisha yako, how you live your life, how you improve and innovate your own life, then hiyo ni kitu cha kwanza.
Ndio.
Kitu cha pili ambacho kwangu mimi naona ni kitu muhimu ambacho I can also share kwa watu wengine ku apply kwenye maisha yao ni kwamba ni muhimu, ambayo pia inarudi kwenye kujifunza, ni muhimu siku zote uangalie jinsi gani unaweza ukaimprove kitu. Yani the goal should be to do better than yesterday. So kama leo umetengeneza let's say kamera hii hapa inafanya kazi vizuri, inatoa mwanga, si ndio? Usiishie hapo kwamba isiwe ndo basi, kwa sababu leo ukiifanya hivyo, baada ya miaka 5 inaweza isiwe relevant hii kamera, kwa hiyo utakuwa out of business.
Ndio.
Kwa hiyo you should constantly ask yourself, how can I improve this? How can I make this better? Na kwenye hilo ukiangalia mifano watu ambao wameignore kwa kitu hawajakifanya, imewakosti sana. Mfano ukiangalia makampuni, nitolee mfano ambao kila mtu anaweza akaujua, mfano kampuni kama Nokia. Nokia ilikuwa one of the biggest phone, kila mtu alikuwa na Nokia, 15 20 years ago. Lakini leo sijui unakutana na watu wangapi kwa siku wanashika Nokia, unaona? Na hii ni mistake ambayo walifanya Nokia, Motorola, kwamba waliacha kuinnovate, waliacha kuangalia jinsi gani kwamba kwa sababu kila mtu alikuwa na Nokia na mtu alikuwa anapenda button. Sasa hivi hamna mtu anaipenda simu yenye button, kila mtu ni screen touch na nini.
Kila mtu anataka smartphone.
Na hiyo inarudi kwenye ile concept kwamba kama kitu leo kinafanya kazi haimaanishi baada ya miaka 5 kitafanya kazi vile vile kama hautojaribu ku innovate and improve and kubadilika kutokana na jinsi ulimwengu unavyoenda.
Kwa hiyo kwenye biashara zetu na pia kwenye maisha yetu inabidi tujiongeze.
Yes, kujiongeza
Kwa hiyo kila siku labda leo nimeamka nafikiria jana nilikuwaje na leo ninataka niongezeke kwenye nini.
nini?
Kwa hiyo inaweza kuwa kitu kikubwa au pia kitu kidogo. Na sisi hapa pia Tai Tanzania tumebase sana kwenye elimu, na tunaweza kusema kwamba of course sisi ni wabunifu kwa sababu tunatengeneza animations, tunatengeneza video, short films ambazo zina educate, zinawafunza watu kuhusu mambo tofauti ambayo ni ya muhimu. Kwa hiyo na sisi pia tunajitahidi kwamba kila siku tunajiongeza, tuna innovate, tunakuwa wabunifu katika kila kitu ambacho tunafanya.
Kabisa.
Okay, kwa hiyo lesson yako ya tatu, kitu cha tatu ambacho nataka kutuachia leo.
Kabisa. Na kama sio cha tatu kwa cha pili ni insist, nimeona video zenu ni nzuri sana. Na hiyo ni moja innovation kana kwamba maybe miaka 20 iliyopita watu walikuwa wasomi na video.
Asante. Ndio.
Ilikuwa darasani unatoa elimu, kama unatoa labda elimu ya mambo ya reproductive health inabidi uchukue chaki ufanyaje.
Ndio.
Lakini leo mnatengeneza video kwa sababu mnaona dunia imebadilika, watu mnao target maybe wako more kwenye devices zao na wanaelewa zaidi kwa kuangalia picha na video. Na I assume kwamba hiyo itakuwa imeonyesha kuna ufanisi zaidi, ndio maana mnafanya video hamwendi kufundisha ubaoni.
Ndio.
Na hiyo ndio lesson ambayo nilikuwa nasema kwamba kila biashara, organization, ni mtu pia aige mfano wa Tai kwamba to see how you can innovate and do something.
Na hichi pia kimetusaidia kwa sababu na sisi
No, kwamba hata kama kuna watu wako ndani unaweza ukawatumia video wakaenda kwenye website bado wakajifunza akiwa ndani na yuko safe.
Inawezekana, ndio.
Yeah, so hiyo ni kitu kizuri sana. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kushare ni kwamba kwa mimi nimejifunza kwenye maisha, haijalishi unataka kufanya nini, lakini watu ni muhimu. People are very important in whatever you wanna do, especially if you wanna do something big. Kama unataka kufanya kitu kikubwa, hauwezi ukafanya mwenyewe. So it's very important that if you have a dream, if you have an idea, a business you wanna do, shirikisha watu kwamba you can only do so little ukifanya kitu chochote mwenyewe.
Ndio, ni kweli. Kweli kabisa.
Kwa hata kama una business idea, seek feedback. Hiyo idea inaweza ikawa na sound nzuri sana kichwani kwako, lakini ukimwambia mtu mwingine anaweza akakupa feedback akwambia fanya hiki na hiki.
Lakini sasa hapo kwenye kuseek feedback kwamba mimi najua watu wengi wa Tanzania tuna ile mentality kwamba nikimwambia huyo mtu idea yangu ataniibia.
Ah.
Sasa hicho kitu tunaepukaje? Au ni kwamba mtu hatotuibia labda, lakini atatupa mawazo chanya, mawazo mazuri zaidi labda.
Yeah, so hiyo ni point nzuri. Na mimi at some point early on my career I used to think hivyo kwamba nikiwa na idea, nikiwa na nini naificha ni yangu na nini. Lakini nikaja kugundua hiyo lakini nikaja kugundua hiyo sio, in my opinion sidhani kama ni approach sahihi.
Unaikumbatia mtu asiione.
Kwa sababu gani? Kwanza kitu kimoja tunashindwa kujua, ideas are cheap, execution is the key. Kama leo hapa tumeongelea a lot about mitandao na jinsi gani, lakini sio watu wote wataenda kufanya hivyo.
Ndio. Kwa hiyo idea ni yani it's for free, mtu yote anaweza kuwa na idea, lakini sasa kufanya kile kitu ndo kazi.
Yeah. Kitu. Na kitu kingine ambacho watu pia wanashindwa kuelewa, hata kama mtu mwingine akifanya, hata mimi nikikwambia idea na unataka idea ya juisi, wewe ukaifanya, mimi naamini kwa imani yangu, naamini kwamba duniani there is enough opportunity for everyone. Wewe unaweza ukauza juisi na mimi nikauza juisi na wote tukafanya biashara. Kwa hiyo na ukishakuwa na hiyo mindset kwamba mindset of abundance inakusaidia hata jinsi unavyofanya vitu vyako, haufanyi kwa kuogopa au labda huyu atanizidi, hamna. Utakuwa unafikiria kwa kucollaborate, na kitu chochote ukifikiria kwa kufanya pamoja inafanikiwa zaidi kuliko ukifikiria ukifanya mwenyewe. Kwa hiyo hiyo I think it's something ambayo inabidi iwe mindset shift kwamba kwanza hamna mtu anakuambia idea yako ni wewe, au wewe hata wewe leo mimi na wewe tukianzisha biashara ya juisi, utakavyouza juisi yako na utakavyouza mimi ni tofauti.
Tofauti.
Wewe unaweza ukaweka kwenye kikombe ambacho kuweka katuni mbele, mimi nikaamua niweke kwenye jagi. Unaweza ukatengeneza ya maembe, mimi nikatengeneza ya mapashe.
Ndio.
Na uzuri na Mungu pia ameumba dunia tofauti. Kuna mtu anapenda maembe, kuna mtu anapenda mapashe.
Ni kweli.
So wote tunapenda. Kwa hiyo kila mtu anasema, kwa hiyo hiyo mentality ya kwamba mtu atanibia au nini, unakuwa tu unajinyima mwenyewe, unajipunguzia ukubwa ambapo ungeweza ukafanya kitu chako.
Kwa kila mtu ana sehemu yake.
Kwa hiyo people are very important in anything you want to do. Think of collaborating and seeing how you can, kwa sababu wewe unaweza ukawa unatengeneza juisi vizuri lakini haujui kumarket. Mimi sijui kutengeneza juisi, lakini ukinipa nitaiuza vizuri.
Ndio.
Sasa mimi na wewe tukiungana, uone kwamba tutafanya biashara ya juisi.
Ndio, kwamba mimi na blend zile juisi nini, natengeneza vizuri, wewe unaenda una market tena kidijitali kabisa.
Si unauza, inaweka kwenye mtandao, kidijitali, inaweka kwenye Instagram, nikisponsor na $5, watu 5,000 wanaona 10,000 kwamba Mariam Juice inauzwa nzuri. Sasa unaona hiyo ina sound better kwamba maybe ni kitu ambacho usingeweza kufanya, lakini sasa ungefanya idea mwenyewe ya juisi, labda ungetengeneza afu ungeuzia nyumbani na usingeweza kuuza kama kwenye mtandao. Kwa hiyo kucollaborate na kujua kwamba kitu chochote mkifanya as a team mna achieve zaidi kuliko ukifanya mwenyewe, na hii ni it's throughout in everything, hata kwenye ofisi. Ndio maana kuna team, ndio maana mnafanya kazi kama team, kuna manager na huyu, unaweza kufanya kazi ya huyu. Hata hapa tunafanya kazi kama team, na watu tumeweza kufanya hii.
Ndio.
Kuna mtu yuko behind the camera na shoot, kuna mwingine ata edit, kuna wewe una interview. Sasa pale picha hapa ingekuwa ni mtu mmoja anasema kwamba ah, hiyo idea yangu ya kurekodi video ya tai nikae nayo mwenyewe, tusingeweza hapa.
Ili mtu asiibe. Kweli, ni kweli. Hicho yani that's a very great lesson. Asante sana Andrew. Na kwenye hiyo lesson ambayo umetupa pia ya kwamba ni muhimu kuwa na watu ambao mtafanya wote hilo jambo, na kama unataka kufanya jambo kubwa ni lazima uwashirikishe watu wengine. Nikafikiria pia, lakini kwenye mtandao watu unajua tunakaa mtandaoni sana, labda Instagram sana, na pia kama vile inapunguza interaction, inapunguza maongezi na watu ambao yani hivyo tunaonana nini, hatuwezi kufanya, yani tuna focus sana labda kwenye mtandao, kwenye udaku, kwenye nini, lakini tunasahau kwamba inabidi tuongee na watu wengine.
Ndio. Wewe nini?
Labda mimi inabidi niongee na Andrew, inabidi niongee na Rose pale behind the camera.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo ambalo labda tutaongelea siku nyingine.
Ndiyo kabisa, yeah.
Asante sana Andrew, asante sana kwa kufika na Na mmeelewa kwa nini mwanzoni nilikuwa nasema kwamba Andrew ni someone very awesome. Kwa hiyo najua na nyie mmeelewa kwa sasa. Asanteni sana. Thank you for tuning in.
The Hot Seat, kiti cha moto, mambo moto moto.